Sakata la Idris na mkuu wa mkoa Paul Makonda bado linaendelea kuchukua sura mpya kila kunapokucha, na mpaka hivi sasa ule utani ambao alikuwa amefanya Idris kumtania mkuu wa nchi ama kumtania rais wa nchi ya Tanzania, basi ndio ulimfikisha pabaya. Mpaka hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anaripoti kituo cha polisi, na leo alienda kuripoti asubuhi na akaambiwa tena aje Jumatano kuripoti. Kwa hiyo ni sakata ambalo linaonekana limepokelewa kwa mtizamo tofauti sana, hasa kwa wasanii mbalimbali ambao wanafanya kazi ambayo anafanya Idris, kazi ya uchekeshaji. Watu wengi inaonyesha hawajapendezwa na kitendo cha serikali walichokifanya kumfungulia mashtaka Idris kama mchekeshaji alipotumia sanaa yake kumtakia heri ya kuzaliwa mheshimiwa. Ikaonekana kwamba kutokana na mujibu wa matumizi ya mtandao na sheria zilizowekwa, basi Idris amevunja sheria, kwa hiyo ana kila sababu ya kushtakiwa kwa sababu amejifanya yeye ni rais wakati sio rais, na ukifanya jambo hili basi zipo sheria ambazo zitakufanya uwajibishwe kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo Masanja mkandamizaji, ambaye pia naye ni mchekeshaji na ni mchungaji, ameibuka kwenye mitandao, naye ameamua kuchukua nafasi hii kuzungumza analoliona linafaa kuzungumza baina ya Idris pamoja na mkuu wa mkoa. Masanja ameamua kumwombea msamaha Idris kwa mkuu wa mkoa pamoja na serikali kiujumla, na ameongea maneno mengi sana. Kama kutakuwa na ulazima wa kusamehewa Idris, basi lifanyike tendo hilo, kwa sababu tunakosea, tunajifunza kutokana na makosa. Sasa nitanukuu kile ambacho amekiandika Masanja kwenye ukurasa wake. Masanja alianza kwa kusema, kwa mtazamo wangu, mkuu wa mkoa na Idrisa kila mmoja katimiza majukumu yake. Uzuri wake, ujumbe wa Idrisa umefika kama alivyokusudia yeye mwenyewe, na ujumbe wa mkuu wa mkoa umefika kama alivyokusudia. Nani kafaidi hapa? Na sisi wengine wote tuliojifunza kutokana na tukio hili ya kwamba ni lazima pamoja na mambo mengine kuwe na mipaka katika kufanya sanaa yetu. Ombi langu kwa mkuu wa mkoa na jeshi la polisi, ninamwombea msamaha ndugu yangu Idrisa. Sisi ni vijana wenu ambao wakati mwingine tunakosea kwa bahati mbaya, japo nia yenyewe inakuwa ni njema kabisa. Tumejifunza na haitojirudia tena. Ninawaaminia viongozi wetu, mtamsamehe na maisha yataendelea. Mungu aibariki Tanzania, Mungu ambariki rais wetu na viongozi wote. Mungu aubariki mkoa wa Dar es Salaam. Asante kwa kusoma. Akamtagi Paul Makonda, akalitagi jeshi la polisi, lakini pia akamtagi Idris, na mwisho akamaliza kwa kusema ujumbe kwa hisani ya bando la watu wa Marekani. Haya ndo maneno ambayo ameandika Masanja kumwombea msamaha Idris kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye mtandao. Lakini utani aliyofanya Idris, hata Masanja naye aliufanya utani, japo utani wa Masanja ulikuwa kwa nafasi nyingine, lakini pia inaonekana mkuu wa mkoa alimuunga mkono kwa kile ambacho Masanja alikifanya. Kama unakumbuka, Masanja alishuti klipu anamwagia maji mheshimiwa, lakini yeye alichokifanya alitumia picha yake na kumwagia maji na kusema happy birthday. Lakini kuna swali ambalo watu wanaendelea kujiuliza kwenye mitandao, ni kweli Idris kashtakiwa kwa kosa ambalo inaaminika alijifanya yeye ni rais na ushahidi upo pia. Sasa vipi wale ambao huwa wanamuigiza mheshimiwa? Kwa sasa yupo mchekeshaji mmoja, yeye anamuigiza mheshimiwa rais kwa kila kitu, uongeaji, uvaaji na vitu kama hivyo. Je, mtu huyu hajifanyi yeye kuwa rais? Hayo ni maswali ambayo watu wanajiuliza sana. Kama kuna nafasi ya watu kulijibia hili, basi wana kila sababu ya kulijibu.